Leo hii katika mwendelezo wa kampeni za mgombea urais katika klabu ya Yanga, Engineer Hersi ametinga katika kituo cha Wasafi FM huku akiwa surprise kwa kwenda na kombe la ligi kuu ya NBC walilotwaa msimu huu. Lakini kitendo hiki cha Engineer Hersi kutinga Wasafi FM na kwenda na kombe la NBC hakikumfurahisha mchambuzi wa soka hapa nchini Jemedar Said. Yeye akaandika waraka mrefu ambao unasomeka hivi: tukisema kuna mgongano mtaona chuki. Hiyo ni kichwa cha habari, lakini akaendelea akasema, tukisema tunaonekana wabaya au tuna chuki, mgombea ameenda kuomba kura akiwa na kombe la ubingwa. Kwa hiyo klabu imetoa authorization kwamba huyu ndio rais na sio mgombea. Kama hivyo ndivyo manake wale aliowataja akiwaombea kura jana ama kuongozana naye nao wamebarikiwa na klabu. Huu uchaguzi una ukiukwaji mkubwa sana, ila kwa kuwa tu watu wengi ni waoga wanaishia kusema pembeni. Kombe ni mali ya klabu, haipaswi kutumika na mtu mgombea mmoja katika kutafuta namna ya kuingia madarakani. Hata kama uko peke yako, inawezekana bado wapiga kura wangeweza kupiga kura za hapana. Unaenda na kombe ili kuonesha nini? Jana nilimsikia afisa mhamasishaji kwamba hajaenda kwenye kampeni za marafiki zake kwa kuwa yeye kama sehemu ya sekretariati hapaswi kuwa na upande. Busara hiyo hiyo ya sekretariati ingetumika kumnyima kombe mgombea, ila kwa kuwa tunaishi kwenye nchi ambayo uchawa ndio kila kitu, tunaona kawaida. NB, huwezi kuelewa hiki kama akili yako inatosha kuingia chooni ukatoka haujajichafua. Na hii ni nukuu ya Jemedar Said, mchambuzi wa soka hapa nchini, akitoa mtazamo wake kuhusiana na swala hili la Engineer Hersi kutinga na kombe la NBC katika kampeni zake katika kituo cha Wasafi FM. Jemedar Said anaonekana hajapendezwa na kitu hiki. Je, una mtazamo gani kwa hiki? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.